Luanda oye! Vijana power! Bas, mimi nikiwa nimesimama hapa, mimi ndio naitwa Salasya, na mimi nataka nishukuru hawa watu wetu kuja kutukaribisha kwa heshima kubwa sana. Nataka pia kushukuru viongozi wetu ambao wakiongozwa na Mheshimiwa Excellency Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa kukuja kusimama na watu wa Western. Mimi ni yule kijana ambaye nilitembea kwa hii Kenya yote mzima, na wakati nilitembea pale nilikuwa natamania kuona uongozi mpya, na wakati nimeangalia hii Kenya nikasema kuna viongozi ambao lazima tuungane nao pamoja ili tukaweze kuleta mabadiliko hii Kenya. Kila mtu ambaye yuko hapa anapeleka mtoto wake kwa shule ili ya kwamba mtoto asome apate kazi. But right now we have an irresponsible government. Badala ya kutafuta ku create job opportunities kwa wananchi wake, wanataka kwenda huko nje ati wanaenda kutafutia watu kazi, kazi ambayo haiko. Tuko na serikali ambayo haina mpango. Wanakuja na mambo ya GMO ambayo imeaffect mambo yetu ya products zetu za kwenda nje. Mimi nataka niulize viongozi wa Western wote, wakati badala ya kutetea watu wetu wapate stima, wao wako katika mambo yao. Mimi nataka niwaambie watu wa Luanda, wakati wanapoenda kutembea huko Surura huko, tuambie 2027 mkiwa mmepeleka huko matumbo zenu, lakini sisi wananchi tunataka mabadiliko, na mabadiliko ni United Opposition ambayo viongozi wetu wako hapa. Mtasimama na viongozi wetu hapa, na mimi nimewaambia wasukume, sisi hapa mbele tutajipanga vile tulikuwa tumeanza. Otherwise, asanteni sana. Na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mkiona yeye Eugene yuko hapa, muone sura ya Western Kenya yuko hapa. Mmeona ama mjamuona? Mmeona Riggy G? Na mmeona His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Na tunataka tuambie wale viongozi wengine, kama wewe hujajoin saa hizi hii movement yetu ya United Opposition, no, tukutaki sasa. Sasa mambo hayo tumesema kama sio sasa ni sasa hivi. Hatutaki watu wetu watumike pale alafu kuja kuchanganya. Asanteni sana.